Lako sema nasi, tutayari kusikia katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukaa. Kufufuka kwa Bwana Yesu. Kufufuka kwa nani? Nitasoma maandiko mengi na wale ambao wana maiki pale watanisomea Mathayo 28 na Marko 16. Mathayo 28 utasoma mstari mmoja kwanza wa 6 kama mstari muhimu kwa ajili ya siku ya leo, alafu ukae moyoni mwako mstari wa 6 katika Mathayo 28, Injili ya Mathayo Mtakatifu. Injili zote zinazungumza juu ya kufufuka kwake Yesu, tumaini ambalo ni tumaini la hakika kwa watu wanaoenda mbinguni au wote ambao Mungu aliwajilia. Sijui kama kuna mtu aliye
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
Amen. Hebu kila mmoja utazame ule mstari. Alafu nitasema 1 2, ukisikia 3 wote tunasoma. 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo hapa tena, kama alivyosema amefufuka, yu hai. Huu ni mstari mkubwa. Hayupo hapa. Kwa sababu walifika wanawake wale kuona, tukamkute tukampake mafuta manukato. Wanafika wanakuta kuna mtu mwingine amekaa pale, anasema mnamtafuta nani? Sema Yesu Kristo. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Kwa nini malaika anarudia maneno hayo? Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema? Kumaanisha kwamba hasemagi uongo. Kila alichosema lazima kitimie. Mungu alivyosema ndivyo lazima itatimia, ndivyo lazima inatimia. Unabii unaendelea kutimia kila siku katika maisha ya mtu, katika yale Mungu aliyosema kwa vinywa vya manabii wake watakatifu, yanaendelea kutembea kila siku. Kufufuka kwa Yesu au ufufuo wa Bwana Yesu ni moja katika ukweli mkuu wa kweli nyingi za Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ufufuo ni moja kati ya kweli kuu za Injili na tumaini la ufufuo wetu. Ukweli wa Injili, uhakika wa Injili. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma maneno hayo. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile Injili niliyoihubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kwamba alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote. Na mwisho wa wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Katika mistari hii inasema kama inenavyo Injili, anarejea kama inenavyo maandiko. Mtume Paulo anataka kututhibitishia kwamba kila neno lililonenwa na Mungu lazima litimie. Na Yesu alikuwa anatimiza unabii wa kuja kwa Masihi na kuleta fidia ya dhambi ya ulimwengu wote. Na ndicho ambacho Yesu alikitimiza kwa ukamilifu wote. Akamaliza kazi hii, na leo tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mistari hiyo, mstari wa 20, mstari wa 10, katika sura ya 15 ya Wakorintho wa kwanza, mstari wa 20 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Mstari wa 17 unasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, muungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama Kristo hakufufuka. Ndio maana nasema msingi wa injili ya Yesu Kristo ni ufufuo wake. Paulo anazungumza, anasema kama Kristo alikufa alafu hakufufuka, basi imani yetu ni bure, na kuhubiri tunapoteza wakati. Kwa nini? Kwa sababu tunahubiri mtu ambaye hayupo tena, alikufa, ameoza. Na nani atakuwa na ujasiri kuhubiri habari za mtu ambaye amekufa alafu amezika, akawawekea watu, akawaaminisha watu waweke msimamo na msingi humo, weka tumaini kwao, wakati alishakufa, amekufa na amezikwa, ameoza. Lakini sasa Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka. Anasema limbuko lao waliolala, yani mtu wa kwanza wa kufungua mlango wa kufufuka, mtangulizi wa waliokufa, kuonyesha kwamba hata mtu akifa ndani ya Kristo asiogope, atafufuliwa, hapotei, sio mwisho. Kwa kuwa Kristo alikufa akafufuka, kadhalika na yeye aliyekufa katika Kristo aamini ya kwamba kuna ufufuo mwisho. Na wale ambao wanamzika waamini kwamba huyo hajapotea. Nilifurahi siku moja mtu alikufa mahali, nilifurahi. Niliona watu wanaimba kwa nguvu, nikatazama nyuso zao, nikaona kila mmoja anaonyesha kuchangamka na kuonyesha dalili ya matumaini. Nikasema hawa wameshika Injili. Maana kilio wakati mwingine kinavunja moyo, kinakatisha tamaa, kana kama vile mtu amepotea milele, hataonekana tena. Lakini hawa waliimba kwa ujasiri bila huzuni, walionyesha kwamba huyu ametangulia, tunamfuata, hajapotea, tutaonana tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio anatakiwa kujua mtu aliokoka, kwamba mtu akifa ndani ya Kristo Yesu hajapotea. Kwa huna sababu ya huzuni kiasi cha kuvunjika moyo, kiasi cha kukata tamaa, kiasi cha kuzimia, unalia mpaka unaisha kama vile umepotea kabisa. Akifa katika Kristo anaishi tena, amelala. Maandiko yanasema ameshalala. Kwa nini? Ataamka tena. Anayelala huwa anaamka.
Amelala usingizi, usingizi wa mauti. Kuna siku atamka atakapoita yule amshaye watu, anaitwa Yesu Kristo. Maandiko nasema siku ile itapigwa parapanda. Ta ta tan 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 don. Oh. Maandiko nasema wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, watatoka makaburini, alafu watanyakuliwa, watamlaki mawinguni, wakiwa wamevaa mili ya sifa, mili ya utukufu, mili isiyooza, mili isiyougua, mili isiyosikia njaa, mili isiyo na mpaka, mili ya roho. Tunangojea sana kuja kwake Yesu. Na yeye alizungumza katika Yohana 14 mstari wa 3, anasema naelekea kwa Baba, naenda kuandalia mahali, ili nikishamaliza kuandalia nitakuja niwakaribishe, ili nilipo nanyi muwepo. Paulo anaandika anasema katika kao hili tunaugua, tunatamani kuvuliwa kao hili ili tupate kuvikwa jipya. Kwa sababu katika kao hili tunaugua, tunasikia njaa, tunapungukiwa, tunakatishwa tamaa, tunavunjwa moyo. Lakini kuna kao lingine, hili likianguka chini, liko lingine lenye utukufu lisiloshindwa, lisiloguswa na shetani, lisilochoka, lisilochakaa, mwili wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie umuhimu wa ufufuo. Kwa nini umuhimu ufufuo ni muhimu? Ufufuo ulithibitisha kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Ufufuo ulithibitisha kwamba kweli Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. Maana Yesu alisema mimi ni mtoto wa Mungu, na anasema ninachosema kitatokea. Tunaamini ni Mungu anaweza kusema ikawa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 18 unaweza kusoma maneno yale pale, yule msomaji anaweza kusomea haraka. Yohana 10:17 mpaka 18. Kwa umuhimu wake ni kwamba unathibitisha kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ndiyo.
Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hajatokea mtu akisema mimi nataka kufa alafu leo nitarudisha uhai wangu baada ya kufa, isipokuwa Yesu. Hajatokea mfalme, hajatokea mwenye mamlaka, hajatokea mwana falsafa, hajatokea mtu yeyote mkuu labda ambaye anasema mimi leo nautoa uhai wangu alafu baada ya siku tatu nitaurudisha tena, isipokuwa Yesu Kristo. Hajatokea nabii yeyote morabasaka ambaye anasema nitakufa alafu baada ya siku mbili nitarudisha uhai wangu. Hajatokea isipokuwa Yesu mwana wa Mungu. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo unathibitisha kwamba Yesu kweli ni mwana wa Mungu, ni wa kuaminiwa na kila aitwaye mwanadamu, ni wa kutegemewa, ni wa kumfuata, ni wa kumtumaini maisha yetu yote. Haleluya! Kwa sababu ni Mungu, anachosema kinakuwa. Maliza.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ndiyo. Kumbe tulifikiri walikuwa wanamuua Wayahudi. Kwa tulifikiri tu, kumbe alikuwa mwenyewe anautoa. Sio mtu anayemuondolea. Sio wale Mafarisayo. Sio wale vijana wahuni waliitwa wa sokoni. Yeye mwenyewe alikuwa anautoa. Hakuna anayemuondolea.
Huyu ndiye wa kuaminiwa. Anautoa, anaiendea mauti, haogopi. Wanadamu huogopa mauti, ndio maana tunaenda hospitali. Hata mimi naogopa kwa sababu nimevaa kao la mwili, lakini nikirudi ndani ya roho siogopi, kwa sababu Yesu mtangulizi wa ufufuo alishafufuka, naamini kufufuka na mimi. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa nini faida inakuwaje wakati umekufa? Naenda kukaa pamoja na Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa kufa ni faida. Endelea, maliza.
Nami ninao uwezo wa kuutoa,
Ninao uwezo wa kutoa,
ninao na uwezo wa kuutoa tena.
ninao na uwezo wa kutoa tena. Nani aliwahi kutokea akasema maneno haya? Nani? Hebu niambie, labda nyosha mkono. Anasema na uwezo wa kutoa, afu na uwezo wa kutoa tena. Huyu ndiye wa kuaminiwa. Huyu ndiye ninamwamini. Huyu ndiye unamwamini kama kweli unamwamini. Aliye na uwezo wa kutoa hai, alafu tena kutoa. Endelea.
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu,
Aha. Alipokea wapi? Kwa baba yake. Warumi 1:4.
na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa ufufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umuhimu wa ufufuo wa Yesu, Yesu alipofufuka alithibitisha kwamba kweli yeye ni mwana Mungu. Mbili, kufufuka kuna hakikisha umuhimu wa mauti yake ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mauti ilikuwa muhimu itokee, maana mauti isingetokea hapana kurithi. Ili mtu arithi kitu cha mtu lazima mauti itokee. Na Kristo ili turithi uungu, tumrithi Mungu na baraka zake, lazima Kristo afe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwa njia ya kifo chake anasema amharibu aliyekuwa na uwezo wa nguvu za mauti, awache huru wale walikuwa na hofu kwa habari ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma katika kitabu cha Rumi sura ya 6:12, 6:4 na Wakorintho wa kwanza 17. Nitasoma, niende haraka, nenda tatu. Kunathibitisha ukweli wa maandiko matakatifu. Kunathibitisha ukweli wa maandiko matakatifu. Kuna maandiko mengi duniani matakatifu yaliandikwa, halitapita hata moja, lazima yote yatimie bila kubadilishwa, bila kuyarekebisha. Yalivyosema yalikuwa na uhakika na lazima yathibitike, yatekelezwe, yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 16 mstari wa 10 na Luka 22:24 mstari wa 44. Utasoma wakati wako. Namba 4 ni msingi kwa ajili ya kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni msingi. Ufufuo wa Yesu Kristo ni msingi wa ahadi ya kipawa cha Roho Mtakatifu na maisha ndani ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhuisha. Sasa Kristo yeye ni Roho wa Mungu wa uzima, ni roho ya kuhuisha. Tuko pamoja? Ndio maana mtu akishampokea Yesu Kristo, maandiko yanasema amefufuka, ameuishwa, amefanywa upya, amerejeshwa. Nimewambia mara nyingi maneno matano ya Kirumi.
Yanayozungumza juu ya neno ukombozi. Manake kufufuliwa, kuishwa, kufanywa upya, kurejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufuliwa. Hayo yote yanazungumza neno moja linalohusu ukombozi, kutoka mautini kuingia uzimani, uzima wa Yesu Kristo. Ni kwa njia ya Roho wa uzima, Roho wa ufufuo. Roho Mtakatifu ndani ya Yesu Kristo hutia uzima. Na Roho Mtakatifu yule ambaye Kristo alimwahidi anapokuja ndani yetu anatia uzima. Uzima nimeuzungumza sana jana kama ni uweza wa uungu, uweza wa kimungu unaorejesha vitu vilivyokufa kurudi kwenye uhai wake, kurekebisha vilivyoharibika vitengenezeke. Hii ni Roho wa uweza, Roho Mtakatifu unaitwa uweza wa uungu. Na uwezo wa uungu unatupa vitu vipasavyo uzima, vitu vinavyotengeneza uzima, vitu vinavyosababisha tuwe wazima, vitu vinavyosababisha tuwe hai kwa Mungu, vitu vinavyosababisha tukubaliwe na Mungu, viko ndani ya uwezo wa Mungu. Waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunajiliwa na uweza kwa kufufuka kwake Yesu. Yule Roho wa ufufuo ndio aliyemtoa Yesu kutoka kwa wafu. Mauti ilishindwa kumzuia. Ilijipanga kabisa kwamba Yesu atoke kaburini. Na maskari wakamwendea Herode wakamwambia, tazama yule mdanganyifu yule. Aliwaambia, alikuwa anasema mara nyingi kwamba nitakufa, baada ya siku tatu nitatoka, nitafufuka. Sasa najua ni mpango wa wanafunzi wake, wanataka wamuibe kwa siri, afu baadaye wamwambie watu kwamba amefufuka kutoka kwa wafu. Sasa amrisha maskari wakalinde kaburi salama, asitoke, asitoke kabisa. Yaende ile maskari ya Kirumi yalikuwa marefu, majitu iliyoshiba. Unajua leo maendeleo makubwa, unaweza kuajiri hata kaskari kafupi, hata kembamba. Wanaamini ile mamlaka kaliopewa ya crown, kwamba hata kama kafupi kama mbilikimo, lakini akisema hata kama lori limefika kama kwenye paa lile, utasikia tu driver bra anagombana gia, punguza yule mberumoni, mpaka zidi karibu naye, mpaka linatikisika hivi, kamesimama hapo kamefanya hivi, thubutu pite, naona cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Asitoke. Herode akasema sawa, lakini maskari si mnao mkono mwenu, waambieni. Wakaondoka maskari na mikuki, hiyo askari refu na lingine na lingine. Wakafika wakuta tayari Yusufu ameviringisha jua. Wakasema ameviringisha jua. Sasa wanaweza wakatukunguwaza. Hebu tuweke muhuri wetu na siri kabisa. Alafu wewe simama huko, mimi hapa, wengine hapa na mkuki. Uone kama tatoka huko. We. Hebu sema we. Acha. Umzuie. Wala hatagusa yeye. Hatagusa. Alitanguliwa na nderemo. Yeye amelala tu pale, wakashangaa wale kiki bu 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 bu. Miamba pa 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 pa, pasu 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 pasu. Ikiwa miamba inapasuka, kitakuwa kile kijiwe kilichoviringishwa kule. Miamba inapasuka. Makaburi yaliyoweka siri, wamejengea makaburi na sijui na sementi ya zamani ilikuwaje, yalipasuka pasu, akatoka mfalme wa wafalme.
Bwana wa mabwana. Haleluya! Maandiko yanasema akatoka. Sema akatoka. Ndio maana na sisi tunatoka. Yesu alitoka na sisi tunatoka. Tunatoka mautini kuingia uzimani. Yesu alitoka mautini akaingia uzimani. Mauti ilishindwa na unabii ukatimia. Mauti imemezwa kwa kushinda. Mpige makofi Yesu Kristo kabisa. Maandiko hapo yanasema maaskari walianguka wakawa kama wafu, maiti. Hakuna sio ubanza. Hakuna kwamba alimkuki. Unajua alimkuki alioshika askari ndio ile mmoja wapo alimchoma Yesu hapa. Walishika ile mkuki alafu wakachoma kwenye ubavu kuhakikisha amekufa. Walipochoma likaja kii kwenye mbavu. Afrika chomolewa, yakatoka maji na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ikatoka ukombozi, maji kama neno la Mungu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapate neno la Mungu la uzima, sio lilokufa. Neno litia uzima, neno litia uzima. Anasema maneno haya ni roho tena ni uzima, na maneno haya ndio yanatia uzima. Mwili haufai kitu. Haleluya. Yesu akatoka kaburini, na hapo ikathibitika kazi ya ukombozi na ahadi ya Mungu aliyoahidi kwa Israeli. Hebu tusome Yohana 20 Injili. Yesu yu hai, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. 22 Biblia inasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Maneno haya anayosema ya mwisho anapoagiza waende kufanya kazi. Alafu akasema sasa muonje, na akawavuvia Roho Mtakatifu. Anasema sasa enendeni, pokeeni Roho Mtakatifu. Mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakaowafungia watakuwa wamefungiwa. Maanake hapana anatoa mamlaka ya Injili ya Yesu Kristo. Injili ndio ufunguo wa mbingu zifunguke, mtu apokelewe mbinguni. Haleluya. Unapohubiri Injili inafungua, inamtoa mtu kwenye gereza alimofungiwa, gereza la dhambi. Injili ikihubiriwa itapenya hata kwenye malango ya geti ya chuma, itampata malango ya chuma ya shetani aliyekufungia kwenye gereza la dhambi, aliyekufungia kwenye gereza la magonjwa, kwenye gereza la shida, matatizo, hofu, mashaka. Injili ikihubiriwa inamtoa mtu kwenye hofu. Haleluya. Imtoa kwenye mahangaiko, imtoa kwenye kukata tamaa, inamtoa kwenye dhambi. Unaona nafyatuka fyatu kutoka gereza. Injili imemchomoa. Ilinichomoa mimi, ikakuchomoa na wewe, ikamchomoa na yule, itakuchomoa wewe ambaye bado hujachomoka. Injili. Maandiko yanasema Injili ni uweza wa Mungu, sio utani. Injili tunahubiri ni uweza. Ukikubali itavunja vunja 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 vifungo vyote ndani ya moyo wako. Itaharibu haribu haribu kila kilichokufunga, inabonda bonda, inasaga saga. Pule Paulo anasema mimi sionei haya Injili. Watu wengine wanaonea haya wokovu, hawataki kuweka wokovu wazi. Hata ukitembea mitaani hawaonyeshi wokovu, wanaona kama wokovu kitu cha aibu, cha fedhea. Hata kushika Biblia mitaani, nishike Biblia wataniona. Wataona wale vijana wenzangu wale wasomi wale, si nini? I say, vipi na wewe mbona umeshika Biblia? Umeokoka na wewe bwana? Na wewe ni mlokole? Sasa wasije kanicheka, kwa hiyo lazima hata nikienda kanisani niweke kwenye lambo.
Nyie vijana mnaweka Biblia hadharani. Nikiambia inua hapa Biblia, wengine hamna. Kwa nini? Mtatembeaje mitaa na Biblia? Kwa sababu ni fedhea. Inaonekana kama fedhea. Shetani anaonyesha cha Mungu kilicho cha thamani kuwa fedhea, kionekane aibu, fedhea, ili aendelee kukukalia ukae gerezani. Maandiko yanasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Injili ni uwezo wa Mungu, ni kweli ya Mungu. Ina uwezo, ina nguvu. Mtume Paulo anasema sionee haya Injili. Kama wengine wanaonea haya Injili, hawa vijana, hawa wasichana, hawa kina baba, hawa waheshimiwa wanaonea haya Injili. Mimi sionee Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao kwa wokovu kwa kila atakayeamini, kwa Myahudi, kwa Myunani, kwa mpagani, kwa mheshimiwa, kwa mtwana si nani kibarua, kwa asiyesoma aliyesoma, kwa maskini, kwa tajiri, kwa mwenye heshima asiye na heshima, alienda shule hajaenda shule, anayekula mboga, anayekula nyama. Injili ni uweza wa Mungu. Ikipita kwenye moyo mtu inapasua, inapenya kama risasi, na ikipenya kama risasi itabomoa kila ngome. Haleluya! Inavunja, inaharibu. Ndio maana jambazi utaona anaonyesha mkono, mimi hapa. Ndio maana mimi napenda kuhubiri Injili. Mwezi wa 5 nitahubiri Injili hapa, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila atakayeamini. Uwezo uletao wokovu, uletao kupona. Injili ni uwezo wa Mungu uletao usalama. Injili ni uwezo wa Mungu uletao kupumzishwa aliyekuwa na rushwa rushwa. Injili ni uwezo wa Mungu unaleta heshima aliyekuwa na bugia kangara. Injili ni uwezo unaleta heshima kahaba aliyekuwa anajiuzauza, akikutana Injili itabomoa, itamlipua yule pepo kahaba, pepo uzinzi, pepo bangi. Mko pamoja na hapo? Hebu piga makofi kama mpo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Injili ni heshima. Wokovu ni heshima Bwana. Ni fahari, ni utanashati, ni hekima, ni elimu, ni ujuzi, ni ufahamu, ni utajiri, ni mamlaka, ni utawala, ni ukuu. Oh! Haleluya. Injili Bwana, unaweza kueleza injili ukashangaa. Unaweza kueleza injili ukashangaa inavyong'oa watu kiajabu ajabu. Unaweza kushangaa watu tu wanachomoka wanakuja kwenye injili, inaita. Ndio maana mwandishi yule nabii anasema ni mizuri kama nini milimani miguu yao watangazao habari njema. Ni mizuri kama nini, haina lugha ya kueleza. Kuhubiri injili ni heshima Bwana. Unazungumza maneno ya kimbingu, unakuwa msemaji wa Mungu kwa watu. Unaonaje? Anasema msemaji wa nani? Msemaji wa rais ni fulani, Ibrahim John. Ah, ndio msemaji wa rais. Sasa Brown Mwakipesile ni msemaji wa Mungu duniani. Hii ni heshima kuwa msemaji wa mbinguni. Ili habari zifike kwa watu lazima zifike kwangu. Ndio maana ukihubiri injili wewe umeheshimiwa mbinguni. Una rekodi, una taarifa zako mbinguni. Ndio maana hapa Yesu akasema pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa mbinguni. Mbingu zitaitika kwamba yule mmesikia pale John nani, ndio Mariamu fulani anahubiri pale, ndio Anamwongoza yule sala ya toba, ndio amesikia, ndio. Anasemaje? Anasema wasamehewe. Ha, msameheni haraka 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 haraka. Haraka. Anasema ndio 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 ndio. Alafu nasikia pale malaika wanaamsha vitanda vinanda da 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 da, wengine wanaanguka mbele ya Yesu ki. Wanasema Yesu, ona kazi yako. Yule mwanamke yule anaokoka yule, unamwona anavotoka mikononi mwa shetani. Hebu angalia makucha ya shetani yanavyokunjuka, yanachoma moto, yanaachia. Unaona anavyofyatuka shetani, anamwachia huyo huyo, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka huyo, anatoka, anatoka. Kutoka mtu dhambini sio mchezo. Alikuwa anabugia kangara mpaka zinanuka kichwani, leo anatoka, alafu anafunga tai. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio anasema Yesu, nimefufuka ndio, lakini nina habari kwenu. Enendeni mkahubiri Injili. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyehukumiwa hukumu na asiyeamini hukumu inakuja. Haleluya. Mkaondolee dhambi. Hiyo ndio agizo tunapewa asubuhi ya leo. Ni kweli Yesu amefufuka, lakini iko kazi, sio kula na kunywa. Amekutuma, amenituma, anakutuma, anakutuma kwa kila mtu unayekutana naye. Mungu ana haja naye, anamtaka huyo mtu, huyo mwanamke anamtaka, anamtaka huyo kijana, anamtaka huyo mheshimiwa, anamtaka huyo ndugu, anamtaka huyo kijana, anamtaka huyu aliyechakaa na kuchakazwa na shetani. Hao ni mali ya Mungu. Shetani hana mtu hata mmoja, ni mwizi. Shetani jambazi, hana mtu, ni mwizi. Chukua lungu, hebu beba, weka hapa, mwambie yuko wapi shetani? Uko wapi? Piga, piga kichwa. Mwache, mwache ndugu yangu, mwache mtoto wangu, mwache mume wangu, mwache mke wangu, mwache kaka yangu, mwache baba yangu. Toka shetani, piga, piga kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya! Hiyo ndio habari njema. Huo ndio utume tumetumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetumwa, tumetumwa, tumetumwa. Kila mmoja ametumwa, ametumwa. Agizo kuu, ametumwa. Yesu alijitambulisha kwao kwamba mimi ndiye nimefufuka kutoka kwa wafu. Wengine wakautia mashaka, njooni mshike mpapase. Wakapapasa, wakatikisa vichwa. Nafikiri kwamba na mimi sijui ningekuwepo siku ile hivi, mimi ningefungua mdomo. Wewe umekuja tena? Hebu kila mmoja tikise kichwa. Yu hai tena. Tulifikiri mwisho. Wote wakachangamka, wote wakachangamka. Aliyekuwa analia akaanza kufuta machozi. Wewe unalia, anza kufuta machozi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa dhaifu anaanza kujiweka sawa. Haleluya. Alikuwa anasikia amekata tamaa, sasa anaanza kutabasamu. Kwa nini? Yu hai. Ah, yu hai. Bwana wa mabwana yu hai. Ameshinda kifo na mauti. Ameshinda mashetani kuzimu. Ameshinda mapepo kuzimu. Ameshinda mizimu kuzimu. Hii ndio furaha. Mimi nitakushangaa hata kama uchangamki. Nitajua kabisa umeshakaliwa vipi. Hebu mtazame yule jirani yako vipi? Anachangamka na yeye? Mwambie hata kama leo umeumizwa, umechoma shindano, yupo hapa, yu hai.
Utatoka kifua mbele. Haleluya. Orabasaka. Hutatoka mwenye huzuni tena. Hutatoka uliyevunjika moyo tena. Yesu yu hai. Hatuzungumzi propaganda Bwana. Tunazungumza ukweli. Sisi tu mashahidi wa mambo yake. Hawa wakamwambia msemeni hakufufuka, hakufufuka. Wamemwiba, wamemwiba, wamemwiba. Yesu akasema sasa ngoja nitembee siku 10, siku 40 juu ya dunia. Akawa anatokea tokea, akawatokea wanafunzi wake, akawatokea wengine 7, akamtokea ndugu yake Yakobo, mwisho akawatokea watu zaidi ya 500 kwamba yu hai. Watu wakasema huyu ndio Yesu. Amefufuka kweli? Amefufuka. Tumesikia kwamba eti hajafufuka, wamemwiba. Amna, huyu ndio mwenyewe, muulizeni mwenyewe. Ni mwenyewe, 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 ni mwenyewe. Mmethibitisha kwamba ni mwenyewe? Ndio, ni mwenyewe, ni mwenyewe. Tunamwona, unaona alivyokuwa hata zamani kabla hajafa. Ni mwenyewe, ni mwenyewe. Mariamu ni mwenyewe. Mwenyewe. Hilida ni mwenyewe. Mwenyewe. Stefano mwenyewe Bwana, mwenyewe. Ni mwenyewe. Yesu yu hai. Ametoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yu hai upate kusimama kifua mbele. Uwe na uwezo juu ya shetani. Yu hai ili umnyamazishe ibilisi maishani mwako. Yu hai ukomeshe dhambi maishani mwako. Yu hai usitetemeshwe na mashetani. Yu hai dhambi sikuonee. Yu hai unaweza kumwita Yesu. Maandiko katika Ibrania sura ya 7 mstari 25 anasema yeye ndiye anayetuombea mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anamwombea yule ambaye bado hajakamilika, ni dhaifu katika maombi, basi anajaza maombi yake pale. Alafu anamsukuma Roho Mtakatifu, unakumbuka wewe ni msaidizi, msaidie huyu, anakusaidia. Alafu mwisho unakuta unaendelea. Ulianza mchanga, unaanza kukomaa, unaendelea. Yesu anaendelea kuombea, anaendelea kukuombea. Alafu anawaagiza watu, mfundisheni, mpeni maneno ya kumuimarisha huyu. Wanaendelea kukupa, wanaendelea kukupa, unakuwa imara. Mwisho unaanza kuambia wengine Yesu yu hai. Unatamka mbele ya shetani, shetani, Yesu ni hai. Tena sasa, ndio, lakini ulimuona? Nakwambia nimemuona. Yuko wapi? Yuko rohoni mwangu. Je, hujamuona shetani? Ngoja nikujie hapo, nitakohoa alafu utadondoka. Haleluya. Unaambia sikia, kaa vizuri shetani. Nasikia naenda. Kaa vizuri, usitetemeke. Siwezi kukaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa sawa sawa, jikaze. Puu chini. Apiga na teke juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Asubuhi ya leo lazima shetani akuache. Lazima shetani aache maisha yako, aache nyumba yako, aache watoto wako, aache mke wako, aache afya yako, aache maisha yako shetani. Lazima aache. Aache kifua chako, aache moyo wako unaenda mbio, aache miguu yako, aache macho yako, aache maisha yako, aache, achie, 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 achie. Simama pale ulipo.
Nikikumbuka mimi maisha niliyopita mwenzenu, hakika Bwana Yesu umenitoa mbali. Nikikumbuka mimi maisha niliyopita mwenzenu, hakika Bwana